Mwenyezi Mungu hajawahi kuzaa wala hajawahi kuzaliwa. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Ikhlas, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Katika miujiza ya Qur'an ni hii aya, ndugu zangu. Hii aya kwa mtizamo wa fikra finyu ya binadamu ilikuwa inafaa iwe kinyume. Maana yake kiumbe mwanzo anazaliwa, alafu ndo baadaye anakuja kuzaa. Kama mimi na wewe tulizaliwa mwanzo, ndo baadaye tukawa watu wazima, tukaoa na sinaye tukazaa. Lakini hii aya imekuja kinyume. Lakini kwa mtizamo wa binadamu hii aya ilikuwa inafaa iseme lam yulad wa lam yalid, hakuzaliwa wala hakuzaa. Lakini haikuja hivyo, imekuja lam yalid, hakuzaa. Maana yake tuma iliyoko duniani sasa hivi ni kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Sasa Mungu anafunga hapa, mimi sijawahi kuzaa, lakini hakuna tuma duniani umewahi kusikia wewe kwamba eti Mwenyezi Mungu naye amezaliwa. Haijawahi kutokea hii. Lakini wanasema mufassirin, lau itatokea hiyo, basi Mungu naye anafunga kabisa, na yeye vile vile hajawahi kuzaliwa. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wala hana mwisho, hajazaa wala hajazaliwa.